Yo, what's up my people, it's your boy Yara bana, karibu sana kwenye Gossip Trending Media, sehemu pekee ambayo tunakupatia taarifa ambazo zimechukua headline kinoma noma kwenye upande wa burudani kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo, yani 255. Of course bana, kuna taarifa nyingi sana zime blow up kwenye mitandao ya kijamii kila kona ya Tanzania and outside of the country. I mean, yes bana, global way huko nje kabisa mipakani. Yes bana, tunavuka border. Yes bana, kuchukulia taarifa ambazo zimechukua headline kinoma noma kwenye upande mzima wa burudani. Cha muhimu kuwa familia, subscribe YouTube channel ili kwanza kuzipata zile update mara tunapokuwa tunazidondosha taarifa ambazo zimechukua bana kurasa au zimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So kwa karibu na sisi, time yako ndo hii hapa, hujachelewa by the way. Yeah bana, gusa alama ya subscribe then ruhusu notification kwenye simu yako ili uwe wa kwanza kupata update mara tunapokuwa tunazidondosha taarifa kutokea hapa Gossip Trending Media. So bana, story ambayo tunayo kwenye Gossip Trending Media inatokea moja kwa moja kwa superstar ambaye ana yes bana, kutokea WCB bwana, superstar icon kutokea Tanzania, na hapa sio mwingine, namzungumzia Diamond Platnumz bwana. Amekuwa ni mtu ambaye of course anawakilisha muziki wa Tanzania kimataifa na muziki unakuwa unaenda mbali kinoma noma. Amekuwa kama ni mtu wenye matawi anaosambaza katika nchi mbalimbali and different country outside the country. Yes bana, muziki wake unakuwa unaenda mbali kinoma noma. So Diamond Platnumz bana, ngoma yake Komasava, by the way, ngoma kama Shu na ngoma zingine ambazo kama amezifanya Diamond zimekuwa zikiendi ikifanya vizuri sana kwenye upande wa kimataifa hapa Tanzania na nje huko mipaka. Tumeona kwenye mitandao mbalimbali. And by the way, Diamond Platnumz amezidi kuzifanya collab za kimataifa kwa sababu muziki wake this time anataka kuufanya outside zaidi. Yes bana, soko lake sasa ama kuliweka mbali ama kuliweka nje zaidi ili kutengeneza wigo mkubwa. Yes of course, kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo unafika mahala pake unakostahili. So of course tumeona YG album yake yuko Diamond Platnumz ndani na ni ngoma ambayo inaongozwa kwa views kwenye upande wa ile album of course, kama sikosea, like I'm right now I'm sure of that I'm sure yeah about that. So bana, jana ame make headline bwana Diamond jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, by the way, kupitia Insta story ameweza kuandika ujumbe ambao bwana ukionyesha kwamba kama vile anaonewa, akionyesha kwamba anaipenda Young Africans. So akiwa anasema kwamba anaipenda Young Africans na kuonyesha kwamba Yanga inafanya vizuri kwenye upande wa Tanzania. Yes, watu wengi huwa wanamchukulia tofauti sana na anahisi kwamba Diamond Platnumz kwa sababu ni brand kubwa, ni icon from Tanzania 255, wanahisi kwamba Diamond ametumiwa na Yanga kuifanya kama promotion, lakini anakuwa anaongea ukweli. So Diamond yeye kupitia Insta story yake bana, yeye aliandika maneno kama haya akisema kwamba nikisema Yanga raha naonekana nimenunuliwa. Oh, mara sijui mpira kwa kweli naonewa sana kwenye mambo ya soka. So hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz bana, watu wanahisi kama weni anapokuwa anaongea kitu kama kupitia anapokuwa anazungumzia kuhusiana na masuala ya football, wengi wao huwa wanadhani kwamba Diamond Platnumz huwa amelipwa na Young Africans, yes bana, kufanyia promo kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. No, lakini haya ni mapenzi yake. Natambua Diamond Platnumz bwana alikuwa mshabiki wa Simba before, so akaja kuchange na kuhamia kwenye upande wa Young Africans, na hii akaja kudai ni kwamba mara baada ya kuhamia kwa Haji Sunday Manara kwenye upande wa Young Africans, naye akaamua hapana, kwa sababu mpira siku zote ni raha, mpira siku zote ni furaha. So unapoona sehemu fulani haileti furaha, kwa nini ung'ang'anie? Kwa hiyo aliyasema hivyo, kwa nini ung'ang'anie? Akaamua kuingia zake kwenye yale bwana, kutokea kwenye upande wa Simba na kuingia kwenye upande wa Yanga, kwa sababu Yanga bana inampa raha sana, kwa sababu Yanga kila siku imekuwa akishinda. Jana Yanga ameshinda goli 6 dhidi ya Vital'O kutokea pale Burundi, ikiwa ni ligi ya mabingwa Afrika, so hatua ya awali kabisa, na kumfanya Young Africans endelee kuendelea katika hatua ambayo inafuata. So kitu hicho kilimfurahisha superstar au icon from Tanzania Diamond Platnumz, kuonyesha kwamba yeye amefurahishwa kabisa na kile kitendo cha Young Africans kushinda goli hizo 6 na kuelekea hatua ambayo inafuata. So bwana, that all kwenye Gossip Trending Media. Keep listening, keep watching, subscribing every day, comment, like, share because we got many story bana. Story hapa ndo nyumbani kwake, yani mastori ya maburudani. Of course tunakupatia story ambazo zimechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. And by the way, ni sehemu pekee ambayo tunakupatia taarifa ambazo zimechukua update right now, yani taarifa ambazo zimechukua, of course zimechukua nafasi na kuchukua nafasi at the time kabisa, at the moment. So kitu kama hicho bana kinakuwa kinakupa.
Taarifa kwa wakati. Ni sehemu pekee ambayo inakupa taarifa ambazo zimechukua headline sehemu au kwa uharaka zaidi. Hakuna sehemu nyingine ya kupata taarifa zaidi hapa ambako tupo bwana saizi. So bwana Diamondplatnumz, nikizungumzia kwa upande wake, amekuwa ni mtu akiufanya mziki wa Tanzania unaenda mbali sana, na amekuwa mtu ambaye of course anafanya mziki wake wa Bongo Flava kuwa mziki ambao ameumaliza. Nasema Bongo amemaliza kabisa kwa sababu Diamondplatnumz bana akishirikishwa kwenye ngoma yoyote na mtu yoyote, ni ngoma hiyo inakuwa na wafuasi au watazamaji wengi sana. Tumeshuhudia mara kadhaa ngoma ambazo Diamond ameshiriki zina watazamaji wengi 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 sana. So that all bana kwenye gossip trending, na Diamondplatnumz bana yupo kwenye mahusiano na bidada Zuchu. So of course wapo kwenye relation, na hapa juzi kati bana kuna so sometimes kuna mitikasi, unajua mapenzi na vitu vingi sana, kuna moja mbili tatu zile zinazokuwa zinaleta mitikati, zinaleta mambo hayo hayaeleweki, lakini all in all wako in relation, na kuna mambo mengine ambayo yanakatisha kwenye mapenzi. So wote wanafanya music, wote wanafanya kitu ambacho of course kinajenga taifa. Of course Zuchu amekuwa akiwakilisha sana upande wa Tanzania kufanya ngoma ambazo zinakuwa na creativity sana. Yes bana, ameamua kwenye upande wa mapiano kwa sababu piano this time umekuwa ni muziki ambao of course ndio muziki ambao unakuwa kama unalipa, muziki ambao upo sokoni unaweza kusema hivyo, lakini muziki ambao yes unasikilizwa sana nje. That's all. Lakini bana Zuchu yupo kwenye ana ngoma ambayo ameshirikishwa na D Voice. Yes bana, ngoma inaitwa Nani. Ni ngoma ambayo yes bana, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye upande wa digital platform na Spotify, YouTube na kwingineko, kwa sababu namba zake tu ziko wazi, kila mtu anakuwa anaziona. Hii inaonyesha kwamba mziki wa WCB umekuwa ni mziki ambao unafanya vizuri kinoma noma, na wasanii ambao naweza nikakutajia wasanii ambao ngoma zao bana ndo zimekuwa na namba nyingi kupitia Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Harmonize, ngoma yake ya Kwangwaru of course ya milioni kadhaa pale kwenye mtandao wa YouTube. Ni ngoma pekee ya Harmonize ambayo ina views nyingi sana kwenye mtandao wa YouTube. Ni ngoma ambayo alishirikiana na Diamondplatnumz. Lakini ngoma nyingine bana ni ya kwake Juma Jux, of course na milioni 92 Enjoy, of course Sugua nayo ina namba nyingi sana, lakini hizo ngoma ambazo ameshirikiana na Diamond, kuna ngoma kama yes bana, ngoma ambayo kama Tetema ina namba nyingi kupitia Rayvanny ambayo alifanyaga.